Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tunawaletea tafsiri ya Kiswahili ya hotuba ya Ijumaa iliyotolewa na kiongozi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya duniani Hadhrat Amirul Mu'minin Khalifatul Masihi wa tano ayadahullahu ta'ala binasrihi al-aziz mnamo tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2019. Mada: watu walio bora kabisa, masahaba wa Badri. Khalifa mtukufu Hadhrat Amirul Mu'minin Mirza Masroor Ahmad ayadahullahu ta'ala binasrihi al-aziz alisema:
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
आज भी मैं बदरी साहबा का जिक्र करूंगा।
Leo maswahaba wa Badri nitakaowazungumzia miongoni mwao ni Hadhrat Thulaib bin Umair.
इनमें से पहला जिक्र है हज़रत तुलैब
Kunia yake ni Abu Adi, jina la mama yake ni Arwa ambaye ni binti wa Abdul Muttalib aliyekuwa shangazi wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
बिन उमैर का। इनकी कुनियत Abu अदी, उनकी वालदा का नाम अरवा ख़ाला
Kama nilivyokwisha eleza kuwa kunia yake ni Abu Adi, naye alikuwa miongoni mwa waliosilimu mwanzoni.
बेटी थी, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी थी।
Alisilimu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa huko Darul Arqam.
आपकी कुनियत Abu अदी है, जैसा कि मैंने बयान किया, और इब्तिदाई इस्लाम कबूल करने वालों में शामिल थे।
Maelezo haya yanapatikana katika Usdul Ghaba, jalada la 3, ukurasa wa 93.
आपने उस वक्त इस्लाम कबूल किया जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दार अरक़म में थे।
Abu Salama bin Abdurrahman anasimulia ya kuwa Hadhrat Thulaib bin Umair alisilimu huko Darul Arqam.
Abu सलमा बिन Abdurrahman बयान करते हैं कि हज़रत तुलैब बिन उमैर दार अरक़म में ईमान लाए थे।
Baadaye alitoka na kwenda kwa mama yake na kumweleza kuwa mimi nimeshamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na nimemwamini Allah Mola wa walimwengu wote.
फिर आप वहाँ से निकल कर अपनी वालदा के पास गए और उन्हें कहा कि मैंने Mohammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी इख्तियार कर ली है और अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान ले आया।
Mama yake akamjibu ya kwamba mwenye haki zaidi ya msaada wako ni watoto wa mjomba wako. Ni vyema wewe umeamini. Na akasema tena kwamba naapa kwa jina la Allah, iwapo sisi wanawake tungekuwa na nguvu kama ya wanaume, nasi pia tungemfuata, tungemlinda na kumhifadhi.
आपकी वालदा ने कहा कि तुम्हारी मदद मामू के ज़्यादा हकदार तुम्हारे मामू के बेटे ही हैं, यानी हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताईद की, बड़ा अच्छा किया तुमने ईमान ले आए।
Hadhrat Tulaib
फिर कहने लगी कि खुदा की कसम, अगर हम औरतों में भी मर्दों जैसी ताकत होती तो हम भी उनकी पैरवी ज़रूर करते और उनकी हमायत और दिफा करते।
akamwambia mama yake, kwa nini huiamini Islam na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii ndiyo jazba yake. Alisema tena ya kwamba kaka yako Hamza tayari ameshasilimu.
हज़रत तुलैब ने उनकी वालदा से कहा,
Akajibu, ngoja niangalie mwelekeo wa dada zangu, nami pia nitakuwa miongoni mwao.
इस्लाम कबूल करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा क्यों नहीं कर रहे?
Hadhrat Tulaib radhiallahu anhu anasema kwamba nikamwambia kuwa ninakuambia kwa haki ya Allah kuwa wewe nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamtolee salamu, ukamhakikishe na kushahadia ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah.
ये जज्बात हैं आपके भाई। उन्होंने कहा कि आपके भाई हमजा भी तो मुसलमान हो चुके हैं। उन्होंने कहा मैं अपनी बहनों का रवैया देख लूँ, फिर मैं भी उनमें शामिल हो जाऊँगी। हज़रत तुलैब कहते हैं, मैंने उनसे कहा मैं अल्लाह का वास्ता देकर आपसे कहता हूँ कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाएं और उन्हें सलाम कहें और उनकी तस्दीक करें और गवाही दें कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और Mohammad
Ndipo mama yake aliposema, nami ninashuhudia ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Baadaye alimlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi wake na alikuwa akimhimiza mwanawe kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii.
अल्लाह के रसूल हैं। इस पर आपकी वालिदा कहने लगी, मैं भी गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं।
Habari hizi ziko katika Mustadrak ala Sahihain, jalada la 3, ukurasa wa 266, kitabu Maarifati Sahaba, Dhikru Manaqibu Tulaib ibn Umair.
इसके बाद वो अपने ज़ुबान के साथ भी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा किया करती थी और अपने बेटे को
Inasemwa kuwa yeye ndiye Muislamu wa kwanza kumjeruhi mshirikina kwa ajili ya kumkosea adabu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam.
इताअत का इनके बारे में आता है कि आप वो पहले शख्स हैं जिन्होंने सबसे पहले किसी मुश्रिक को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की वजह से ज़ख्मी किया था।
Simulizi yake ni kama hii ifuatayo. Siku moja Auf bin Sabra Sahmi alikuwa anamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
तफसील ये है कि एक दफ़ा of bin Sabra Sahmi हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा भला कह रहा था।
Hadhrat Tulaib akashika mfupa wa chini wa kinywa cha ngamia, akampiga nao na kumuumiza.
हज़रत तुलैब ने ऊँट के जबड़े की हड्डी उठाई और उसे मार कर ज़ख्मी कर दिया।
Mtu huyu mmoja akaenda kulalamika kwa mama yake Arwa kuwa, je, huoni mwanao alichofanya?
किसी ने उनकी माँ उर्वा को शिकायत की कि आप देखते नहीं कि आपके बेटे ने क्या किया।
Ndipo alipomjibu kwamba inna Tulaiba naswara ibna khalihi wa asahu fi damihi wa malihi, yani Tulaibu amemsaidia mtoto wa amu yake na amemliwaza kwa damu yake na mali yake.
उन्होंने जवाब दिया कि इन्ना तुलैबन नसर इब्न खालिही वसाहो फ़ी ज़ी दमिही व मालिही, यानी तुलैब ने अपने मामू के बेटे की खून और अपने माल के ज़रिए उसकी गमखारी की।
Sawa na baadhi ya wapokezi, jina la mtu aliyepigwa lilikuwa ni Abu Ihab bin Aziz Darmi, na wengine wanasema aliyeumizwa na Hadhrat Tulaibu alikuwa ni Abu Lahab au Abu Jahal.
बाज़ के मुताबिक आपने जिस शख्स को मारा था उसका नाम अबू इहाब अज़ीज़ दारमी था और बाज़ रवायात के मुताबिक वो शख्स तुलैब ने ज़ख्मी किया था वो अबू लहब या अबू जहल था।
Kwa mujibu wa simulizi fulani kwamba habari ya kupiga mtu ilipomfikia mama yake, alisema kwamba katika maisha ya Tulaibu siku hiyo ndiyo ilikuwa siku bora kabisa katika maisha yake, yaani siku ile alipomlinda binamu yake Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kwa haki kutoka kwa Allah.
एक रवायत के मुताबिक जब आपके हमला करने के मुतालिक वालिदा से शिकायत की गई तो उन्होंने कहा कि तुलैब की ज़िंदगी का दिन वही है जिस दिन वो अपने मामू के बेटे यानी हज़रत वसल्लम का दिफा करे, जो कि अल्लाह ताला की तरफ से हक के साथ आया।
Hii iko katika Al-Aswaba jalada la 3 ukurasa wa 439.
हज़रत तुलैब हबशा की तरफ हिजरत करने वाले मुसलमानों में शामिल थे, लेकिन जब हबशा में Quraish
Hadhrat Tulaib radhiallahu anhu alikuwa miongoni mwa maswahaba waliokuwa wamehamia Uhabeshi, lakini pindi uvumi wa Makuraishi kusilimu ulipofika Uhabeshi, baadhi ya Waislamu walirejea Maka.
के मुसलमान होने की अफवाह पहुँची तो हबशा से कुछ मुसलमान वापस मक्का तशरीफ़ ले आए। हज़रत तुलैब भी उनमें शामिल,
Hadhrat Tulaib alikuwa miongoni mwao.
जैसा पहले भी बयान हो चुका है। और बाज़ मुअर्रिख़ीन बशीर Ahmad साहब के ख़याल में तो बाज़ मुअर्रिख़ीन यानी मुहाजिरीन जो हबशा में गए ज़्यादा देर नहीं हुई थी कि उठती हुई अफवाह पहुँची कि तमाम कुरैश मुसलमान हो गए हैं, मक्का बिल्कुल अमन में आ गया।
Kama nilivyokwisha eleza hapo kabla, sawa na maoni ya Hadhrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiallahu anhu, ni baadhi ya wanahistoria na sio wote walioeleza haya kwamba haukupita muda mrefu toka Muhajirin wafike Uhabeshi, uvumi ukaanza kuenea kwa haraka kuwa Makureishi wote wamesilimu na kwamba Makka imepata amani kabisa.
चुनांचे बाज़ लोग बगैर सोचे समझे वापस आ गए और फिर पता लगा कि खबर झूठी है। तफसील में पहले चंद बयान कर चुका हूँ।
Ndiyo maana baadhi yao bila tafakuri ya kina wakarejea Maka.
तो बहरहाल वापस आए, पता लगा उसने वहाँ मक्का के रईसों की पनाह ली, सरदारों की पनाह ली, कुछ वापस चले गए।
Ndipo walipokuja gundua kuwa taarifa ile ilikuwa ni ya uongo. Maelezo yake zaidi nilikushayatoa katika hotuba za wiki chache zilizopita.
हकीकत पता लगी बिल्कुल झूठ था।
Kwa neno zima, waliporudi wakagundua ukweli.
और क्यों ये अफवाह मिली हुई थी उसका बयान मैं कर चुका हूँ, पहले भी नहीं है।
Walipopata ukweli, baadhi yao walitafuta hifadhi kwa baadhi ya viongozi wa Maka na wengine wakarudi Uhabeshi. Kwa kuwa taarifa ile ilikuwa ni ya uongo, kwa nini uvumi huu ulienea? Nimeshaeleza kabla, kwa hiyo hapatakuwa na ulazima wa kueleza tena. Kwa muhtasari, maswahaba wale waliporejea, dhuluma za Makuraish na mateso yalikuwa yakiendelea siku hadi siku,
बहरहाल जब लोग वापस चले गए थे Quraish, वो इस वजह से सहाबा वो इस वजह से वापस चले गए थे कि कुरैश के जुल्म और इज़ा रसानी की
na hivyo Waislamu wengine kwa amri ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam waliendelea kuhama kwa siri. Inasemekana kuwa maswahaba waliohamia Madina walifika kiasi cha 101, ambapo miongoni mwao 18 walikuwa wanawake na Waislamu wachache walibaki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurejea na kuhama tena.
जो थी वो रोज़ बरोज़ बढ़ रही थी और हज़रत के साथ और मुसलमान भी आहिस्ता आहिस्ता हिजरत कर रहे थे खुफिया तौर पर।
Na ule uhamiaji wa Waislamu wengine uliofanyika baada ya tukio hili la uhamiaji, uhamiaji huu umeitwa na wanahistoria kwamba uhamiaji wa mara ya pili, Hijratul Habshati Thania.
कहा जाता है हबशा की तादाद, मुहाजिरीन हबशा की तादाद 101 तक पहुँच गई, 18 ख़वातीन थी और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बहुत थोड़े मुसलमान रह गए थे।
Wakati Hadhrat Thulaibu alipohamia Madina kutoka Maka, aliishi kwa Hadhrat Abdullah bin Salama Ajlani.
वापस आने के बाद दोबारा हिजरत की और उसके बाद जो मुसलमान भी हबशा से गए, इसी हिजरत को मुअर्रिख़ीन हिजरत हबशा सानिया कहते हैं।
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga ahadi ya udugu kati ya Hadhrat Tulaibu na Hadhrat Mundhir bin Amri radhiallahu anhu. Naye alishiriki katika vita vya Badri. Anahesabika kuwa miongoni mwa masahaba wakubwa.
हज़रत तुलैब मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए और आपने Abdullah बिन सलमा अजलानी के यहाँ क़याम किया।
Alishiriki katika vita vya Ajnadain iliyofanyika katika mwezi wa Jamadul Awal Mwaka wa 13 Hijiria.
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत Khubaib और हज़रत Munzir बिन अम्र के दरमियान अक़द मुआख़ात कायम फरमाया।
Na wakati wa kuendelea kwa vita hii ndipo alipopata ushahidi kwa kuuawa akiwa na umri wa miaka 35.
आपने हज़रत
Ajnadain ni sehemu moja inayopatikana katika nchi ya Syria, wakati ambapo kulifanyika vita kati ya Waislamu na Warumi.
ने ग़ज़वा बदर में शिरकत की। आपका शुमार किबार सहाबा में से होता है।
Lakini sawa na maoni ya watu wengine, huyu aliuawa katika vita vya Yarmouk.
आप जंग अजनादीन हुए जो जमादी उला हिजरी में हुई।
Tabakatul Kubra, jalada la 3, swahifa ya 91.
इसी जंग के दौरान 35 साल की उम्र में जाम शहादत
Sahaba mwingine anayefuata kutajwa ni Hadhrat Salim Maula bin Abi Hudhaifa radhiallahu anhu.
अजनादीन शाम के में वाक़ एक इलाके का नाम है,
Lakabu yake ilikuwa ni Abu Abdullah.
मुसलमानों और अहले रोम के दरमियान जंग हुई थी।
Lakabu yake ilikuwa ni Abu Abdullah na jina la baba yake ni Maaqil.
लेकिन बाज़ के मुताबिक आप जंग Yarmouk हुए थे।
Kama nilivyokwishaeleza kwamba jina la baba ya huyu ni Salim ni Maaqil.
अगले सहाबी जिनका जिक्र है उनका नाम है हज़रत सालिम,
Alikuwa mkazi wa sehemu moja ya Iran iitwayo Istakhar. Anahesabika kuwa miongoni mwa maswahaba wakubwa, naye alikuwa miongoni mwa Muhajirin.
कुनियत Abu अब्दुल्ला थी। हज़रत
Alihamia Madina kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
वल्दियत बिन माकिल
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya udugu baina ya Hadhrat Salim na Muadh bin Maiz
हज़रत सालिम के वालिद का नाम था, जैसा कि मैंने कहा, Iran के इलाके इस्तख़र के रहने वाले थे।
radhiallahu anhu.
इनका शुमार कुबार सहाबा में होता है और
Usdul Ghaba, jalada la pili, ukurasa wa 382 hadi 83.
आप मुहाजिरीन में भी शामिल हैं।
Hadhrat Salim alikuwa mtumwa wa Thubaita binti Yaar, aliyekuwa mke wa Hadhrat Hudhaifa.
आपने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से
Hadhrat Thubaita alimpa Hadhrat Salim uhuru chini ya kanuni ya Saiba.
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सालिम और मुआज़ बिन माइस के दरमियान मुआख़ात का
Wakati ule kulikuwa na kanuni moja ya kawaida ya watumwa kuwa kama mtumwa akiachwa huru naye afariki, basi mali yake itakuwa urithi wa bwana wake aliyemweka huru.
हज़रत सालिम सुबैता बिन यार के ग़ुलाम थे, जो हज़रत
Na alimweka huru kwa njia ya Saiba.
सुबैता ने
Imeandikwa kuwa Saiba ni mtumwa yule
साहिबा करते हुए आज़ाद किया था। उस ज़माने में ग़ुलामों का कानून ये होता था कि अगर किसी को आज़ाद कर दिया जाए
ambaye amemwacha huru bwana wake na amwachaye mtumwa katika njia ya Allah.
और ये आज़ाद शुदा ग़ुलाम अगर मर जाए, उसके माल का हिस्सेदार जो वारिस होता था वो आज़ाद करने वाला शख्स हुआ करता था।
Maana yake ni kwamba mtumwa huyu anapofariki mali yake haitarithiwa na bwana wake aliyemwacha huru. Hadhrat Hudhaifa alimfanya Hadhrat Salim kuwa matabanna, yani mtoto wa kupanga.
तो साहिबा कहते हुए यहाँ लिखा है आज़ाद किया। साहिबा उस ग़ुलाम को कहते हैं जिसका मालिक उसे आज़ाद कर दे और उसको फ़ी सबीलिल्लाह छोड़ दे।
Baada ya hapo alianza kuitwa Salim bin Abi Hudhaifa.
इसका ये मतलब होता है कि अब उस ग़ुलाम के मरने के बाद उसके माल पर आज़ाद करने वाले का कोई हक नहीं है।
Hadhrat Hudhaifa alimwozesha Hadhrat Salim binti wa mdogo wake wa kike Fatima binti Walid. Hii inapatikana katika Tabakatul Kubra, jalada la 3, ukurasa wa 63.
हज़रत सालिम को हज़रत अबू हुज़ैफ़ा ने अपना मुतबन्ना बना लिया था।
Inasemekana wakati Allah alipoteremsha aya hii kuwa
उसके बाद आपको उदूहुम लिआबाइहिम हुवा अक़सतु इंदल्लाह फ़इन लम तालमू आबाअहुम फ़इख़वानुकुम फ़िद्दीन व मवालीकुम व लैसा अलैकुम जुनाहुन फ़ीमा अख़तातुम बिही वलाकिन मा तअम्मदत कुलूबुकुम व कान अल्लाहु गफ़ूरुर रहीम।
Suratul Ahzab aya ya 6,
चाहिए कि उन लय पालकों को उनके बापों का बेटा कहकर पुकारो।
yani waiteni kwa majina ya baba zao.
तर्जुमा इसका ये आया नज़दीक
Jambo hili mbele ya Allah ndiyo sawa zaidi, na kama hamtambui baba zao ni nani, basi waiteni ndugu zenu katika dini na marafiki.
fail है, और अगर तुम उसे मालूम न हो बाप कौन है, बहरहाल वो तुम्हारे हैं, दीनी दोस्त हैं, और जो तुम गलती से पहले कर चुके हो
Na yale makosa mliyokwisha yafanya kuhusiana nayo, ninyi hamna dhambi yoyote.
कोई गुनाह नहीं, जिस बात का तुम दिल पक्का इरादा कर बैठे हों सज़ा है।
Lakini jambo hili ambalo mioyo yenu imeliwekea nia kamili, hilo linastahili adhabu, na Allah kwa ajili ya kila anayefanya toba ni msamehevu na mrehemevu.
अल्लाह हर तौबा करने वाले की बख्शने वाला और बादशाह रहम करने वाला है। इसके बाद कहते हैं
Inasemekana ilipoteremka aya hii, baadaye alianza kuitwa Hadhrat Salim Maula Abu Hudhaifa.
उसके बाद हज़रत सालिम मौला Abu हुज़ैफ़ा कहलाने लगे।
Mwanzo alikuwa anaitwa mwana wa Abu Hudhaifa, lakini baadaye alipowekwa huru akawa mtumwa aliye huru au rafiki.
Abu हुज़ैफ़ा बेटे कहलाने लगे, आज़ाद कर दिया, लेकिन बाद में फिर
Muhammad bin Jaafar anasimulia kuwa wakati Hadhrat Abu Hudhaifa na Hadhrat Salim Maula Abi Hudhaifa walipohamia Madina kutoka Makka, wote wawili walikaa kwenye nyumba ya Hadhrat Abbad bin Bishr radhiallahu anhu.
आज़ाद कर दोस्ती बन गए। Mohammad बिन जाफ़र बयान करते हैं कि जब हज़रत अबू हुज़ैफ़ा और हज़रत Salim मौला अबू हुज़ैफ़ा ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की, अब्बाद बिन बिश्र के
Tabakatul Kubra, jalada la 3, ukurasa wa 62. Inasimuliwa kutoka kwa Hadhrat Ibn Umar radhiallahu anhu kwamba Muhajirina wa kwanza walipohamia Madina kutoka Makka, Walikaa mahala paitwapo Usba karibu na Quba.
हज़रत इब्न उमर से मरवी है कि जब अव्वलीन मुहाजिरीन मक्का से मदीना तो उन्होंने कबा के करीब उसबा के मुकाम पर क़याम किया।
Hadhrat Salim radhiallahu anhu alikuwa imamu wao katika sala.
हज़रत सालम उनकी इमामत फरमाया करते थे, वो उन सबसे ज़्यादा जानते थे।
Hii ni kwa sababu yeye alijua Qur'ani zaidi kuliko wote. Tabaqatul Kubra, jalada la 3, ukurasa wa 64.
Masood बिन हुनैदा बयान करते हैं कि जब हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह कबा में क़याम किया, वहाँ एक मस्जिद है जिसमें सहाबा बैतुल मुक़द्दस मुँह करके नमाज़ अदा किया करते थे और हज़रत सालम मौला अबू Huzaifa उसमें नमाज़ पढ़ाया करते थे।
Mas'ud bin Hunaida anasimulia ya kuwa wakati tulipokaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mahala paitwapo Quba, tuliona msikiti mmoja pale ambao maswahaba walikuwa wanasali wakielekeza nyuso zao upande wa Baitul Muqaddas, na Hadhrat Salim Maula Abu Hudhaifa alikuwa akiwaongoza katika sala.
हज़रत Salim Quran करीम के कारी थे। आप उन चार सहाबा में शामिल थे। बारे में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इनसे कुरान करीम की तालीम हासिल।
Hii pia inapatikana katika Tabaqatul Kubra jalada la 4 ukurasa wa 233. Hadhrat Salim radhiallahu anhu alikuwa msomaji mzuri sana wa Qur'an tukufu.
Mirza Bashir Ahmad साहब लिखते हैं कि इल्म फ़ज़ल में भी बाज़ आज़ाद शुदा ग़ुलामों ने बहुत बड़ा रुतबा हासिल किया।
Ni miongoni mwa wale masahaba wanne ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema jifunzeni elimu ya Qur'ani kutoka kwao.
सालिम बिन माकिल मौला अबी Huzaifa ख़ासुल ख़ास उलमा सहाबा में से समझे जाते थे और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Quran करीम की तालीम के लिए जिन चार सहाबियों को मुकर्रर फरमाया था उनमें से एक
Usdul Ghaba jalada la pili ukurasa wa 382. Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiallahu anhu anaandika, katika uwanja wa elimu na ubora wa baadhi ya watumwa waliowekwa huru walipata daraja za juu.
बयान करते हैं तारीख़ के मुताबिक कि सालम बिन माकिल जो अबू हुज़ैफ़ा बिन उक़बा के मामूली आज़ाद गुलाम थे, वो अपने इल्म फ़ज़ल में इतनी तरक्की कर गए।
Kwa hiyo Salim bin Maqil Maula Abi Hudhaifa alikuwa miongoni mwa maswahaba maalumu wasomi na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चार सहाबियों को Quran शरीफ की तालीम के लिए
Maswahaba wanne aliyowaagiza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanne aliyowaagiza tupate elimu ya Qur'ani tukufu kutoka kwao, miongoni mwao yumo Salim.
मुसलमानों ने मुकर्रर फरमाया था और इस मामले में गोया उन्हें अपना नायब बनने के काबिल समझा था। उनमें एक सालम भी थे।
Kisha kuhusiana na jambo hili hili, sawa na historia, anaeleza Salim bin Maqil aliyekuwa mtumwa wa kawaida aliyeachwa huru na Abu Hudhaifa bin Utba, lakini aliyepiga hatua kubwa katika uwanja wa elimu na ubora kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwachagua maswahaba hawa wanne kati ya Waislamu ili kuwafundisha watu elimu ya Qur'an tukufu.
एक रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन चार सहाबा से कुरान करीम की तालीम हासिल करो। Abdullah बिन मसूद number 1, सालम मौला अबू Huzaifa, 3 उबई बिन काब और 4
Na katika jambo hili kana kwamba alikubali uwezo wao wa kuwa manaibu wake, miongoni mwao yupo Salim pia.
एक रिवायत में है कि एक मरतबा हज़रत Ayesha को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आने में कुछ देर हो गई। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देर से आने का सबब दरियाफ़्त फरमाया।
Katika simulizi moja imeelezwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, jifunzeni elimu ya Qur'ani kutoka kwa masahaba wanne.
कहने लगी कि एक कारी नहायत इल्हाम से Quran की तिलावत कर रहा है, उसकी तिलावत सुनने लगी थी, इस वजह से देर हो गई।
Hadhrat Abdullah bin Mas'ud ni wa kwanza, kisha Salim Maula Abu Hudhaifa wa pili, na watatu ni Hadhrat Ubay bin Ka'b, na wanne ni Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu.
हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर ओढ़ी और बाहर निकल कर देखा तो हज़रत सालिम तिलावत कर रहे थे। इस पर आपने फरमाया, शुक्र है अल्लाह ताला का जिसने तुम जैसे कारी को मेरी उम्मत में से बनाया।
Sahihi al-Bukhari, kitabu Fadhail Ashabu Nabii, babu Manaqibu Salim Maula Abu Hudhaifa, hadithi namba 3758.
ग़ज़वा उहद के मौके पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ज़ख्मी हुए तो आपके ज़ख्म धोने की सआदत हज़रत सालिम को नसीब हुई।
Katika simulizi nyingine imeelezwa kuwa safari moja Hadhrat Aisha radhiallahu anha.
अंदाज़ा से है कि ग़ज़वा उहद के दिन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी
Katika simulizi nyingine imeelezwa kuwa safari moja Hadhrat Aisha radhiallahu anha alichelewa kwa muda mchache kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
पिछली और सामने के दांतों के दरमियान थे, ज़ख्मी हो गए।
Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza sababu ya kuchelewa kwake.
हज़रत सालम मौला अबू हुज़ैफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख्म और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि वो कौम कैसे फलाह पा सकती है जिसने अपनी नबी के साथ ऐसा सलूक किया।
Akajibiwa kuwa kuna msomaji mmoja wa Qur'an yupo anasoma Qur'an tukufu kwa sauti nzuri sana. Mimi nilikuwa namsikiliza, sababu hii ndio iliyonifanya kuchelewa kuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitanda shuka na akatoka nje na kuangalia, basi akamuona Hadhrat Salim akisoma Qur'an.
इस मौके पर अल्लाह ताला ने आयत नाज़िल फरमाई, लैसा लका मिनल अम्रि शैउन औ यतूबा अलैहिम औ युअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम,
Ndipo Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliposema, shukurani zangu ni kwa Allah aliyekujalia msomaji kama wewe kuwepo katika umma wangu.
तेरे पास कुछ इख्तियार नहीं, ख्वाह तू उन
Usdul Ghaba jalada la pili ukurasa wa 383.
पर तौबा कबूल करते हुए झुक जाए या उन्हें अज़ाब दे, बहरहाल ज़ालिम।
Katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoumia, Hadhrat Salim alipata bahati ya kusafisha vidonda vyake.
सालिम बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन एक ऐसी कौम लाई जाएगी, ये बड़े गौर से सुनने वाली बात है
Inasimuliwa na Hadhrat Qatada radhiallahu anhu kuwa katika siku ya vita vya Uhud, paji la uso na meno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vilijeruhiwa.
कि क़यामत के दिन एक ऐसी कौम लाई जाएगी जिनके पास नेकियां तिहामा के पहाड़ों,
Hadhrat Salim Maula Abi Hudhaifa alikuwa akisafisha majeraha yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba taifa lilie, alisema kwamba taifa lile litapata ufaulu
तिहामा जो सऊद से अरब के साथ एक नशेबी इलाका है जो सीना से शुरू अरब के मगरबी और जनूबी जानिब है। तिहामा में पहाड़ों का एक सिलसिला है जो खलीज कुलज़म से शुरू होता है।
kwa namna kubwa.
तो आपने फरमाया कि उनकी नेकियां तिहामा
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba taifa litapata ufaulu wake kwa namna gani ambalo litamtendea mtume wake namna hii.
के पहाड़ों के ज़रिए उन्हें पेश किया जाएगा तो अल्लाह ताला उनके तमाम अमाल ज़ाया कर देगा।
Wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, laisa laka minal amri shay'un
और फिर उन्हें आग में डालता है। इस पर ने अर्ज़ की, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, हमें ऐसे लोगों की निशानदेही फरमा दें ताकि हम
au yatuba alaihim au yuadhibahum fa innahum dhalimun.
कसम है उस ज़ात की जिसने आपको
Al Imran aya 129. Yaani wewe huna neno katika shauri hili kama Allah awaonee huruma au kuwaadhibu, maana hakika wao ni wadhalimu.
कि कहीं मैं भी उनमें शामिल ना हो जाऊं। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
Habari hizi zipo katika Tabaqatul Kubra jalada la pili ukurasa wa 35.
ऐसे लोग होंगे, सोचने वाली बात है कि ऐसे लोग होंगे जो रोज़े रखते हैं, नमाज़ें पढ़ते होंगे और रात को बहुत थोड़ा सोते भी होंगे, नफल भी पढ़ते होंगे, लेकिन जब कभी उनके सामने हराम पेश किया जाएगा वो उसको छोड़ेंगे।
Hata Hadhrat Salim radhiallahu anhu anaeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba siku ya Kiyama litaletwa taifa lenye vitendo vingi vyema sawa na mlima Tihama.
दुनियावी लालचों में सिर्फ वही दुनियावी लालचों में पड़
Tihama ni eneo lenye milima na mabonde pwani ya bara Arabu linaloanzia sehemu ya Sinaa mpaka upande wa magharibi kusini mwa bara Arabu.
फ़िक्र नहीं करेंगे हराम क्या हलाल क्या है। इस वजह से उनके अमाल ज़ाया कर।
Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba wema wao mwingi ni sawa na milima ile ya Tihama.
से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपनी उम्मत में कुछ ऐसे लोगों के मुतालिक जानता हूँ जो क़यामत के दिन तिहामा के पहाड़ों जितनी चमकती हुई नेकियों के साथ आएंगे, अल्लाह अज़्ज़ा व जल उनको बेवक़त करा हवा में बखेर देगा।
Hadhrat Salim radhiallahu anhu akauliza, ewe Mtume wa Allah, wazazi wangu wawe sadaka kwako, tutajie watu hao ili tuweze kuwajua. Na hapa kwa dhati ile iliyokutuma kwa haki, mimi najihofia isije nikawa nimo miongoni mwao. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojibu na kusema kwamba hawa ni watu wale ambao watakuwa wanafunga swaumu, wanaswali na wanalala kidogo sana wakati wa usiku na kuswali nafal, lakini kitu chochote cha haramu kitakapowekwa mbele yao watakikimbilia na kukichukua.
सुबान ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, हमारे लिए उनकी कोई निशानी बता दें, हमें उनके मुतालिक कोई बता दें और हमें इल्म ही ना हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे ही भाई हैं, तुम्हारी ही जिल्दों के से हैं, यानी के लोग हैं, वैसे ही रंग है, रात के वक्त वैसे इबादत के लिए भी ऐसे ही वक्त लेते होंगे जैसे तुम लेते हो, इबादत गुजार भी होंगे, लेकिन वो ऐसे लोग हैं अल्लाह के मुहारम की तरफ जाते हैं तो उसकी बेहुरमती और पामाली करते हैं।
Pamoja na hayo watakuwa na pupa ya vitu vya dunia na hawatajali haramu wala halali. Kwa sababu hiyo Allah atavibatilisha vitendo vyao. Maarifatu Sahabat li Abi Naim, jalada la pili ukurasa wa 483.
इन चीज़ों को अल्लाह ताला ने मना फरमाया है, हराम फरमाया है,
Inasimuliwa na Hadhrat Thauban radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mimi ninatambua juu ya kuwepo watu wa aina hii katika umma wangu watakaokuja siku ya Kiyama na vitendo vyao vingi vyema vinavyong'aa sawa na mlima Tihama, lakini Allah atavifanya kuwa batil na kuvipeperusha hewani.
एहसास ही नहीं होता क्या चीज़ हलाल है क्या हराम, दुनिया उन पर गालिब आ जाती है। बस सोचने वाला और बहुत बड़ा काम है ये, हर एक को अपना जायज़ा लेने की ज़रूरत है हमेशा।
Kuhusu jambo hili kuna maelezo ya msimuliaji mwingine.
Umar के बेटों का नाम सालम Abdullah था, जो उन्होंने बाज़ सहाबा के,
Thauban radhiallahu anhu akauliza, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutajie alama yao yoyote kwa ajili yetu, tueleze waziwazi kuhusu watu wao ili mmoja wetu asiwe miongoni mwao ila hali hatujui.
उनमें से एक का नाम सालम सालम मौला हुज़ैफ़ा के नाम पर। Saeed बिन मुसय्यब बयान करते हैं कि मुझसे हज़रत Abdullah बिन उमर ने फरमाया,
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni hawa hawa ndugu zenu, ni watu wenye ngozi yenu, yani watu wa aina yenu, wenye rangi yenu ile ile.
नाम सालम क्यों रखा?
Wao nyakati za usiku watakuwa wanasali kama mnavyosali ninyi.
कहते हैं मैंने इस पर फरमाने लगे मैंने अपने बेटे का नाम हज़रत सालम मौला अबू हुज़ैफ़ा के नाम पर
Watakuwa watu wenye kufanya ibada, lakini watakuwa ni watu ambao watakapokwenda upande wa vitu vilivyoharamishwa na Allah hawatojali wala kuheshimu.
फिर कहने लगे, क्या तुम जानते हो कि मैंने अपने बेटे का नाम Abdullah क्यों रखा है? मैंने कहा नहीं जानता। तो कहने लगे हज़रत वाक़िद बिन Abdullah यरबूई के नाम पर रखा है।
Sunan Ibn Majah, kitabu
फिर पूछा क्या तुम जानते हो कि मैंने अपने बेटे का नाम Abdullah क्यों रखा है?
Zahdi, babu dhikru dhunub, hadithi namba 4245.
जब मैंने कहा कि नहीं जानता, हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा के नाम पर अब्दुल्ला।
Vile vitu ambavyo Allah amevikataza na kuvifanya kuwa haramu, hawatakuwa na hisia yoyote juu ya vitu hivyo kuwa haramu ni nini na halali ni kitu gani, na watatawaliwa na dunia.
सहाबा बड़े कबार सहाबा किया करते थे, बच्चों के नाम करते थे पर।
Basi sehemu hii ya tafakuri ya kudumu na hofu kubwa, Allah atujalie kila mmoja wetu kujichunguza mwenyewe.
Abdullah बिन Umar से मरवी है कि ग़ज़वा में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, कुछ लोग घबरा गए।
Majina ya watoto wa Hadhrat Abdullah bin Umar radhiallahu anhu ni Salim, Waqid na Abdullah, yaliyoitwa na baadhi ya maswahaba wakubwa.
मैं अपना हथियार लेकर, बड़ी शिद्दत घबरा गए कुछ लोग। कहते हैं मैं अपना हथियार लेकर निकला तो मेरी नज़र हज़रत सालम मौला
Miongoni mwao mmojawapo alikuwa akiitwa Salim, ambaye amepewa jina la Hadhrat Salim Maula Abu Hudhaifa.
पास चेहरा पुरवकार और कोई घबराहट नहीं और पेशकदमी कर मैंने कहा कि मैं इस नेक
Hadhrat Said bin al-Musaib anasimulia kuwa nimeambiwa na Hadhrat Abdullah bin Umar radhiallahu anhu kuwa, je, unajua mimi nilimuita mtoto wangu Salim kwa sababu gani?
यहाँ तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के में पहुँच गया और आपके साथ बैठ गए। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़गी की हालत में निकले और फरमाने लगे कि लोगों, ऐसी घबराहट
Nikajibu sifahamu. Ndipo akasema, mimi nimemuita mtoto wangu jina la Salim sawa na lile la Hadhrat Salim Maula Abi Hudhaifa radhiallahu anhu.
से आजिज़ आ गए, जैसी हिम्मत दोनों मोमिनों ने दिखाई तुम भी दिखाओ,
Akasema, je, unajua kwa nini nimemuita mtoto wangu Waqidi?
कोई घबराहट नहीं होनी चाहिए। जिस तरह के हज़रत साथ उनके ये थे, अहद किया
Mimi nikajibu hapana, sifahamu. Akasema, nimemuita jina la Hadhrat Waqid bin Abdullah Yarbu'i.
बगैर किसी घबराहट के
Akauliza tena, je, wafahamu kwa nini nimemuita mtoto wangu jina la Abdullah?
में भी। इब्न इसहाक बयान करते हैं मक्का के मौके पर के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा के इर्द गिर्द इलाकों में छोटे छोटे लश्कर भेजे ताकि वो उन कबाइल को इस्लाम की तरफ बुलाएं, लेकिन इन लश्करों को जंग करने का हुक्म नहीं दिया, तबलीग करने के लिए भेजा था और हिफाजत का काम नहीं किया।
Nilipojibu kuwa mimi sijui, akasema jina la Hadhrat Abdullah ibn Rawaha radhiallahu anhu, Tabaqatul Kubra, jalada la 4 ukurasa wa 119. Maswahaba walikuwa wanawaheshimu wale maswahaba wakubwa na walikuwa wanawaita watoto wao kwa majina ya wakubwa wa zamani kwa kusudio maalum.
हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Khalid बिन वलीद को कबीला बनु जज़ीमा की तरफ दावत इस्लाम भेजा।
Inasimuliwa kutoka kwa Hadhrat Abdullah bin Amr radhiallahu anhu kuwa sisi tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita fulani.
जब उन्होंने हज़रत खालिद को देखा हथियार उठा लिया। Khalid ने कहा, लोगों लोग हथियार डाल चुके हैं।
Baadhi ya watu walikuwa na hofu.
उनसे कहा अब हथियार डालने की ज़रूरत नहीं है।
Vita vilipokolea, baadhi yao waliogopa.
इनमें से एक शख्स जादम ने कहा कि मैं हरगिज़ हथियार नहीं डालूंगा, ये Khalid है।
Anasema, mimi nilichukua silaha yangu na kutoka, ndipo macho yangu yakamuona Hadhrat Salim Maula Abi Hudhaifa radhiallahu anhu, naye alikuwa amebeba silaha yake.
इस बारे में अल्लाह की कसम हथियार डालने के बाद कैद में होना है और कैद होने के बाद गर्दन उठाया जाना है।
Kwenye uso kulijaa heshima na kujiamini.
उसकी कौम के बाद अफराद ने उसे पकड़ लिया, कहा, ए जादम, क्या तू चाहता है कि तेरा खून बहाया जाए?
Hakuwa na wasiwasi wowote, naye alikuwa anasonga mbele. Mimi nikasema nitakuwa nyuma ya mtu mwema huyu, mpaka tulipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukakaa karibu naye.
यकीनन लोगों ने हथियार डाल दिए हैं और जंग ख़त्म हो चुकी है। फिर उन्होंने उससे हथियार छीन लिया और हथियार डाल दिया।
Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akiwa amechukia na kusema, enyi watu, hii ni hofu na wasiwasi wa aina gani?
जब उन्होंने हथियार रख दिए उसके बाद फिर हज़रत खालिद ने उनमें से बाज़ और हम में से हर आदमी को
Je, ninyi mmeshindwa kuonyesha ujasiri kama walivyoonyesha ujasiri waaminio hawa wawili?
और फिर अगले दिन ये हुक्म दिया कि हर शख्स अपने कैदी को कत्ल कर दे।
Hii iko katika Tarikhul Kabir, jalada la 6, swahifa ya 127.
हज़रत सालिम मौला हुज़ैफ़ा बयान करते हैं कि मैंने कहा, खुदा की कसम मैं अपने कैदियों को कत्ल नहीं करूँगा और ना ही मेरा कोई साथी।
Hakutakiwi kuwa na wasiwasi wowote, kama vile walivyoahidi Hadhrat Salim na mtu yule aliyekuwa pamoja naye, na bila kuwa na wasiwasi na woga wowote walisimama imara wakati ule mgumu.
इब्न हिशाम बयान करते हैं कि एक आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ, आपने वाक़या बयान कर दिया। आपने दरियाफ़्त फरमाया, क्या किसी ने Khalid के तर्ज़ अमल को नापसंद किया?
Ibn Ishaq anasimulia kuwa baada ya tukio la kutekwa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka katika maeneo ya karibu yaliyoizunguka Maka makundi madogo madogo ya askari ili wayaite makabila yake katika Islamu.
उसने अर्ज़ की, नापसंद नहीं आया नापसंद। की जी हाँ, सफ़ेद रंग के एक मियाना कद शख्स ने नापसंदीदगी का इजहार किया।
Lakini askari hao hakuwaagiza kupigana vita, aliwapeleka kwa ajili ya mahubiri tu na akawaagiza msipigane.
Khalid ने उन्हें डांटा तो वो खामोश हो गए। दूसरे आदमी ने जिनका कद तवील था इस अमल पर नापसंदीदगी का इजहार उन्होंने उनसे भी झगड़ा किया, बहस भी हुई।
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Hadhrat Khalid bin Walid radhiallahu anhu katika kabila la Banu Jazima ili kuwahubiri Islam.
पर ने कहा, या रसूलुल्लाह, मैं इन दोनों को जानता हूँ, एक मेरा बेटा Abdullah है और दूसरा सालिम मौला अबू हुज़ैफ़ा है।
Walipomuona Hadhrat Khalid bin Walid radhiallahu anhu wakainua silaha zao. Hadhrat Khalid bin Walid radhiallahu anhu akawaambia wote kwamba wamekwisha kuwa Waislamu,
इब्न इसहाक़ बयान करते हैं कि इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को बुलाकर फरमाया कि इन लोगों के पास जाओ,
sasa hivi hakuna haja ya kuinua silaha. Miongoni mwao mtu mmoja aitwaye Jahdam akasema, mimi sitashusha na kuweka silaha yangu chini.
क्या मामला है, क्यों ऐसा हुआ है, और जाहिलियत वाले मामले को अपने कदमों तले मत समझो, कोई जहालत की बातें नहीं है, इसको बिल्कुल ख़त्म करो।
Huyu ni Khalid, mimi simwamini. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, baada ya kushusha silaha tutakamatwa mateka na baadaye kukatwa shingo zetu.
चुनांचे हज़रत अली उस माल को लेकर गए जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सिर्फ हज़रत अली को भेजा नहीं बल्कि माल देकर भेजा था, और आपने इन लोगों का जो भी जानी और माली नुकसान हुआ था उसकी दियत अदा की।
Baadhi ya watu wake wakamkamata na wakamwambia, ewe Jahdam, je, unataka damu yetu imwagike? Ni kweli watu wameshusha silaha zao na vita imekwisha.
माल इसलिए भेजा था कि जो जानी और माली नुकसान हुआ उसकी दियत अदा की जाए।
Kisha wakamnyang'anya silaha yake na wao pia wakashusha silaha zao. Walipoweka silaha zao ndipo Hadhrat Khalid bin Walid alipowaua baadhi yao na wengine akawafanya mateka.
उसके बाद भी हज़रत अली के पास था। आपने उन लोगों से पूछा, क्या किसी जानी और माली नुकसान की दियत अदा होना रह गई?
Nasi tukagawiwa kila mmoja wetu idadi yao fulani kama mateka, na siku iliyofuata tukapewa amri kila mmoja wetu kuwaua mateka wake.
उन्होंने कहा कि नहीं, हिसाब से हो गया। इस पर हज़रत अली ने कहा कि मैं फिर भी इस हिसाब से जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहती है वो मैं आप लोगों को दे देता हूँ, क्योंकि जो वो जानते हैं वो तुम लोग नहीं जानते।
Hadhrat Salim Maula Abu Hudhaifa radhiallahu anhu anasema, mimi nikasema naapa kwa jina la Allah sitaua mateka wangu na hakuna yeyote katika wenzangu atakayefanya hivyo.
चुनांचे आपने उनको ये माल देकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में उनको ये माल देकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लौटे और आपको इसकी इतला दे दी।
Ibn Hisham anaeleza kuwa miongoni mwao mtu mmoja akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusimulia kisa hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, je, kuna mtu yeyote aliyeonyesha kutopenda kitendo hiki cha Khalid radhiallahu anhu?
वहाँ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने बखूबी इस काम को अंजाम दिया है। फिर आपने किबला रुख होकर दोनों हाथ बुलंद करते हुए तीन मरतबा ये दुआ की कि अल्लाहुम्मा इन्नी अबराउ इलैका मिम्मा सना खालिद इब्न वलीद, ऐ अल्लाह, मैं उससे जो खालिद ने वलीद ने किया है तेरे तू बराअत का इजहार करता हूँ।
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda jambo hili. Aliuliza, hakupenda? Naye akajibu ndiyo. Mtu mmoja mwenye rangi nyeupe mwenye kimo cha wastani alionyesha kutopenda.
बड़ा गलत काम है,
Khalid alimkataza naye akanyamaza.
अपने हुई कि जुल्म किया है या गलती की है।
Mtu mmoja mwingine mwenye kimo kirefu akaonyesha kutopenda jambo hili.
वहाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ उससे बेज़ारी का इजहार
Khalid radhiallahu anhu naye akagombana naye pia. Kati ya maneno makali pia yalitumika.
बल्कि उसका दियत भी अदा और मज़लूम की तस्कीन के समान जाने की
Kati yao maneno makali pia yalitumika. Kati yao maneno makali pia yalitumika. Ndipo Hadhrat Umar radhiallahu anhu akajibu, ewe Mtume wa Allah, mimi ninawajua watu hawa wote wawili.
बावजूद के बाद पसंद नहीं किया काम को।
Mmoja wao ni mwanangu Abdullah na mwingine ni Salim Maula Abu Hudhaifa radhiallahu anhu.
का मयार।
Ibn Ishaq anaeleza kuwa baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Hadhrat Ali radhiallahu anhu na kumwambia, nenda kwao na utazame jambo gani lililotokea.
Ibrahim बिन हंज़ला अपने वालिद से रवायत करते हैं कि जंग यमामा के रोज़ हज़रत सालिम Huzaifa से कहा गया कि आप झंडे की हिफाजत करें, जबकि बाद ने कहा कि हमें आपका इसलिए हम आपके अलावा किसी और को झंडा करते हैं।
Kwa nini itokee hivi? Na haya ni mambo ya kijahili, uyakanyage chini ya nyayo zako. Haya ni mambo ambayo hayakupaswa kutokea, yamalize kabisa.
ने कहा तब तो मैं बहुत बुरा हमले पर हूँ, मुझे तो कुरान ने बताया और इस इल्म रखने के बावजूद अगर मैं अमल करने वाला नहीं उस पर, तो फिर बहुत फजूल बात है।
Ndipo Hadhrat Ali radhiallahu anhu alipochukua mali zile alizokabidhiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda nazo kule. Hakumpeleka Hadhrat Ali radhiallahu anhu peke yake, bali alimpa pamoja naye mali nyingi za kupeleka huko.
या ये कि अगर जान के खौफ से अपने काम को जाए और कुरान करीम का जो हुक्म है उससे मैं
Mtume sallallahu alaihi wasallam akalipa watu waliouawa na mali zilizoangamia kama fidia.
ना बनूँ, Quran का क्या फ़ायदा। बहरहाल लड़ाई के दौरान जब आपका बायां हाथ कट गया,
Mali hii aliipeleka ili kwa bahati mbaya wale watu waliouawa na mali iliyopotea zifidiwe.
आपने अपने बाएं हाथ में झंडा थामे रखा और जब बायां हाथ कट गया तो झंडे को गर्दन में डाल और ये पढ़ने लगे, वहाँ Mohammad
Baada yake kiasi fulani cha mali kilibaki kwa Hadhrat Ali radhiallahu anhu. Ndipo alipouliza, je, kuna watu wowote waliouawa au mali iliyopotea ambavyo bado havijafidiwa?
नबीय्यन क़तला माहू,
Wakajibu, hapana. Kila kitu kimetekelezwa kwa uadilifu, hakuna kilichobaki. Ndipo Hadhrat Ali radhiallahu anhu akasema, mimi hata hivyo, kwa kuzingatia na kujali alikoonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninawapeni mali hii iliyobaki kwa
यानी मोहम्मद महज़ एक अल्लाह के रसूल हैं और कितने ही नबी थे रब्बानी लोगों ने क़ताल किया।
sababu ya kile ambacho anakijua yeye Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ambacho ninyi hamkijui.
गिर गए, पूछा कि अबू हुज़ैफ़ा का क्या हाल है?
Kwa hiyo akawapa mali hiyo na kurejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa taarifa yake kwamba nimefanya kama nilivyofanya.
जवाब दिया वो शहीद हो गए। फिर एक और आदमी का नाम लेकर पूछा उसने क्या किया, तो जवाब मिला कि वो
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umetekeleza jambo hili kwa kiwango chema kabisa.
सालम ने कहा मुझे उन दोनों के दरमियान बता दो।
Kisha akageuka upande wa kibla na kuinua mikono yake juu na kuomba dua hii kuwa, Allahumma inni abraa ilaika mimma sanaa Khalidun ibn Walid, kwamba e Allah, mimi mbele yako ninajiweka mbali na yale aliyoyafanya Khalid ibn Walid.
जब आप शहीद हो गए बाद में हज़रत उमर ने उनकी मीरास Ubaida बिनते उन्होंने इस मीरास को कबूल न किया और साथ ये कहा कि मैंने इनको साहिबा बना कर यानी महज़ बता दिया। इसके बाद हज़रत उमर ने उनकी मीरास को बैतुल माल में करवा दिया।
Sirat ibn Hisham ukurasa wa 557 hadi wa 558.
Mohammad बिन साबित बयान करते हैं कि जंग यमामा में जब मुसलमान मुंतशिर हो गए तो हज़रत सालम ने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उस तरह नहीं किया करते थे।
Hii ni kazi mbaya iliyofanyika. Basi kama kuna watu wetu wengine waliofanya jambo kama hili au wamekosea, sio tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiweka mbali nalo na kulikemea, bali pia alilifidia.
आदमी क्या है, अपने लिए गड़ा खोदा और उसमें खड़े हो गए।
Aliwapa diyat, yani mali iliyotolewa kwa ajili ya wale waliouawa na wale waliodhulumiwa, akajitahidi kuwapelekea zawadi za kuwatuliza.
उस दिन आपके पास ज़मीन का झंडा था। उसके बाद आप लड़ते लड़ते शहीद हुए। आप जंग यमामा जो 12 हिजरी में हुई थी उसमें शहीद हुए।
Ingawa walikuwa ni maadui ambao
हमारे
waliinua silaha dhidi yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda iwe ilivyotokea.
का ये हवाला है। ज़ैद बिन साबित से रवायत है जब हज़रत सालिम शहीद हुए तो लोग कहते थे गोया कुरान का एक चौथाई हिस्सा चला गया।
Hiki ndicho kipimo cha usawa na uadilifu wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim bin Hanzala anasimulia kutoka kwa baba yake kuwa siku ya vita vya Yamama, Salim Maula Abu Hudhaifa aliambiwa kuilinda bendera yake ambayo wengine walisema sisi tunahofia maisha yako, kwa hiyo badala yako sisi tutaikabidhi bendera kwa mtu mwingine.
चार उलमा हैं जिनको हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था उनसे कुरान सीखा। अगले जिन सहाबी का जिक्र है उनका नाम है हज़रत इतबान
Ndipo Hadhrat Salim radhiallahu anhu aliposema, basi mimi sio mtu mzuri mwenye elimu ya Qur'ani.
बिन मालिक हैं, ताल्लुक़ Khazraj की शाख बनु Salim से।
Yaani mimi nina elimu ya Qur'ani, lakini ikiwa sitendi sawa na mafundisho yake, basi hili ni jambo baya.
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके और हज़रत उमर के दरमियान मुआख़ात कायम फरमाई।
Au ya kwamba kama mimi nitahofia maisha yangu na kuacha kutekeleza jukumu muhimu ambalo ni amri ya Qur'ani, basi elimu yangu ya Qur'ani ya aina hii ina faida gani?
ग़ज़वा बदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की में आपकी बिनाई जाती रही। आपकी वफ़ात हज़रत Muawiya के दौरे हुकूमत में हुई।
Kwa neno zima, wakati wa mapigano ulipokatwa mkono wake wa kuume, akahamishia bendera katika mkono wake wa kushoto, na ulipokatwa mkono wake wa kushoto, akakandamiza bendera yake katika shingo lake na akaanza kusoma maneno yafuatayo, wama Muhammad illa rasul, ambayo ipo katika Surat Al-Imran aya 145 mpaka wakaayina min nabiyin qatala ma'ahu ribiyuna kathira, na ni manabii wangapi waliopigana pamoja nao watu wema wengi.
जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Medina में नुज़ूल फरमाया तो हज़रत इतबान बिन मालिक ने अपने साथियों के साथ खिदमत में अर्ज़ किया इनके यहाँ क़याम करें, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी कि ये इससे यानी जहाँ खुदा का ऊँचा होगा बैठ जाएगी। हज़रत उमर बयान फरमाते हैं कि मैं और Ansar में से ज़ैद मूसी बनी उमैया बिन ज़ैद बस्ती का नाम है, बनी उमैया बिन ज़ैद बस्ती का नाम है, में रहते थे और ये Medina के उन गाँव में से है जो आसपास
Sura ya Imran aya 147. Yaani tafsiri ya fungu hili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni na siye Muhammad ila ni mtume tu. Na manabii wangapi ambao pamoja nao watawa wengine walipigana nao.
वाक़ था। और हम बारी बारी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते, एक दिन वो जाता था,
Alipoanguka Hadhrat Salim radhiallahu anhu, aliwauliza wenzake, Hadhrat Hudhaifa radhiallahu anhu ana hali gani?
जब मैं जाता था तो मैं उसकी शहीद वगैरह की ख़बरें उसके पास लाता, जब वो जाता था तो वैसे ही करता था।
Wakamjibu amekwisha uawa, amekwisha kuwa shahidi. Kisha akataja mtu mwingine kwamba kimetokea nini kwake.
मैं एक दफ़ा मेरा Ansari साथी बारी के दिन गया और आकर मेरे दरवाजे पर ज़ोर से खटखटाया, मेरे बारे में पूछा क्या
Akajibiwa huyo pia amekwisha uawa. Ndipo alipowaambia, na mimi nirejesheni kati yao. Hadhrat Salim radhiallahu anhu alipouawa, Hadhrat Umar radhiallahu anhu akaupeleka urithi wake kwa Thubaita binti Yaar.
इस पर मैं घबराया। उसने कहा बहुत ही बड़ा हादसा हुआ है। हज़रत उमर ने कहा ये
Alimuweka Hadhrat Salim radhiallahu anhu huru, lakini alikataa kupokea urithi huo, na akasema kuwa mimi nilimweka huru kama saiba, yaani katika njia ya Allah.
गया तो देखा के बगैर मैंने पूछा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलाक दे दी? कहने लगे कि मैं नहीं जानता। फिर मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया, खड़े खड़े पूछा क्या आपने बीवियों को तलाक दे दी?
Baada yake Hadhrat Umar radhiallahu anhu akaurudisha urithi huo katika Baitul Mal.
फरमाया नहीं।
Haya yanapatikana katika Usdul Ghaba, jalada la pili, ukurasa wa 384.
उन्होंने कहा रवायात के मुताबिक बाज़ जगह तफसील भी मिलती है कि वाक़
Muhammad bin Thabit anasimulia kwamba wakati Waislamu katika vita vya Yamama waliposambaa, Hadhrat Salim alisema,
एक महीने के लिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को अलहदा कर लिया था, ना सिर्फ बीवियों से बल्कि से भी अलहदा हुए, और इस वजह से ये तासुर पैदा हो गया कि तलाक दे दी है, किसी वजह से नाराज़ थी।
wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukuwa tukifanya hivi, hatukuwa tukikimbia. Alichimba shimo kwa ajili yake na akasimama ndani.
बहरहाल जो बात थी वो और थी, बीवियों को लेना
Yaani Hadhrat Salim radhiallahu anhu alichimba shimo akasimama ndani ya shimo lile. Siku ile alikuwa na bendera ya Muhajirin. Baada yake aliendelea kupigana kwa ujasiri mpaka pale alipouawa.
Syed Zainul Abdullah Shah साहब ने Bukhari की हदीस की शरह में लिखा है
Aliuawa katika vita vya Yamama vilivyofanyika katika mwaka wa 12 Hijiria, na tukio hili lilifanyika wakati wa ukhalifa wa Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu.
कि अगर किसी को इस बात से कि मैंने बयान फरमाया कि एक मामला जाता था और एक मामला दूसरे से जाता था, अगर किसी को इल्म सीखने के लिए पूरी फुर्सत न मिलती हो तो किसी के साथ सारी कर सकता है, जैसा कि हज़रत Umar ने हज़रत उस्मान बिन मालिक Ansari के साथ इल्म सहाबा के तौर पर इससे पता चलता है कि काम काज छोड़कर 3-4 मील से आकर सारा दिन इस काम में सरफ कर देते।
Haya ni marejeo ya kitabu cha Tabakatul Kubra, jalada la 3, ukurasa wa 64 hadi wa 65. Imesimuliwa kutoka kwa Hadhrat Zaid bin Thabit radhiallahu anhu kuwa Hadhrat Salim alipouawa watu walikuwa wakisema robo ya Qur'ani imepotea. Al-Mustadrak ala Sahihain, jalada la 3, ukurasa wa 251 hadi 252.
लेकिन अल्लामा ऐनी Bukhari की शरह
Majina ya maulama wanne ambao yametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwajifunzeni Qur'ani kutoka kwao, miongoni mwao ameshakwenda.
हैं, कहा जाता है कि ख़ुलूसी इतबान बिन मालिक ये है कि औस के वली थे।
Hii ndio maana yake. Sahaba mwingine anayefuata kumtaja ni Hadhrat Itban bin Malik radhiallahu anhu.
बहरहाल तो उसकी रवायत
Huyu alitokana na tawi la Banu Salim bin Auf na kabila la Khazraj.
एक रवायत में है हज़रत इतबान बिन मालिक ने जब उनकी बिनाई चली गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज की इजाज़त चाहिए,
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka udugu baina ya huyu na Hadhrat Umar radhiallahu anhu. Huyu alishiriki vita vya Badri, Uhud na Handak, na alipoteza maisha na alipoteza nguvu ya kuona ya macho yake wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
इजाज़त दी जाए। मस्जिद में जा फरमाया क्या तुम अज़ान की बात इतबान ने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी।
Alifariki wakati wa utawala wa Hadhrat Muawiya.
ये मशहूर हदीस है, अक्सर पेश की जाती है।
Tabakatul Kubra, jalada la 3, ukurasa wa 415 hadi 16.
तफसील इसकी है, तफसील भी इसकी है कुछ।
Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasili Madina, Hadhrat Itban bin Malik pamoja na wenzake walisogea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuomba akae kwao.
सही बुखारी की रवायत से पता चलता है कि बाद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इतबान को नमाज़ पढ़ने की इजाज़त वहाँ
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, muacheni ngamia wangu, kwani yeye ameamrishwa, yani pale ambapo Allah atamwamuru kusimama ndipo hapo hapo.
फिर उन्होंने किया। चुनांचे रवायत है इतबान बिन मालिक अपनी कौम की इमामत किया करते थे और उन्हें और ये कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा
Sirat Ibn Hisham, sahifa ya 228. Hadhrat Umar radhiallahu anhu anasimulia kuwa mimi na jirani yangu miongoni mwa Maanswar tulikuwa tunaishi katika Banu Umayya bin Zaid,
अंधेरा और बारिश अंधेरा होता है, नीचे वादी में पानी भरा, मैं नाबीना हूँ, इसलिए या रसूलुल्लाह मेरे घर में
na hiki ni kijiji kimojawapo katika Madina ambacho kilikuwa sehemu iliyo juu karibu yake.
मैं नमाज़ बनाऊँ। अपने हाजिर हुए और ये काम मेरा यहाँ आना मुश्किल हो जाता है, आप मेरे घर आएँ, मेरे घर में मैंने एक जगह बनाई है, वहाँ नमाज़ पढ़ लें।
Nasi tulikuwa tunakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zamu. Siku moja alikuwa anakwenda yeye na siku nyingine nilikuwa nikienda mimi.
इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए और पूछा तुम कहाँ पसंद करते हो कि मैं नमाज़ घर मेरी तरफ इशारा किया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
Wakati nilipokuwa ninakwenda nilikuwa namletea taarifa za wahi ulioteremka siku ile, na alipokuwa akienda yeye naye pia alikuwa akifanya hivyo.
बस
Anasema siku moja mwenzangu Answari huyu alikwenda sawa na zamu yake, na aliporudi akagonga kwa nguvu kwenye mlango wangu na kuniuliza, je, yupo?
बाज़ हालात में घर में नमाज़ की इजाज़त दी। वहाँ भी इसकी रवायत से साबित होता है कि आप नमाज़ वहाँ पढ़ाया करते थे लोगों को
Hapo mimi nikaogopa na nikatoka nje, naye akasema kumetokea jambo kubwa.
जमा करके। मौसम की सख्ती की वजह से, रास्ते रेत की वजह से लोग जा नहीं सकते थे मस्जिद,
Hadhrat Umar radhiallahu anhu akasema, baada ya kusikia hivyo mimi nikaenda kwa Hadhrat Hafsa radhiallahu anhu, nikamuona analia.
उधर कोई नहीं, फिर इजाज़त दी भी थी बाद में, तो इसलिए कि वहाँ बाज़ औक़ात नमाज़ हो उनके घर के हिस्से में।
Mimi nikamuuliza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutaliki? Akajibu, hapana, sifahamu. Kisha nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza huku nimesimama, je, umewataliki wake zako?
चुनांचे इस बात की वजाहत करते हुए Syed Waliullah Shah साहब सही बुखारी की किताबुल अज़ान
Akamjibu, hapana. Ndipo nilipotamka Allahu Akbar.
और
Sahih al-Bukhari, Kitabu al-Ilmi, babu
रुख़्सत फ़िल अदिल्लत मुसल्ली फ़िज़ाले, यानी बारिश से अपने अपने घरों में नमाज़ पढ़ने की इजाज़त की शरह में तहरीर फरमाते हैं।
tanawabu fil ilmi, hadithi namba 89. Sawa na simulizi nyingine, maelezo zaidi yanapatikana.
इमाम मौसूफ़ यानी इमाम बुखारी तहरीरी के बाज़ पेश कर रहे हैं जिन्हें बादशाह पढ़ना किया जाना चाहिए।
Tukio hili limeelezwa kwa kirefu zaidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitenga kando, sio na wake zake pekee, bali pamoja na maswahaba zake.
मगर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें भी घर में तन्हा इजाज़त नहीं दी, ये नहीं किया घर में अकेले पढ़ लेंगे।
Ndiyo maana ilijengeka picha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatariki wake zake kutokana na kuchukia jambo fulani.
हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा हत्तुल इम्कान अहकाम के निफ़ाज़ की सहूलत मद्देनज़र रखते थे, होता था कि जहाँ आसानी पैदा हो सकती थी उनके मामले में वहाँ आसानी पैदा की जाए, लेकिन आपने अलहदा पढ़ने की इजाज़त दी भी तो
Kwa neno zima, sababu yake yoyote iliyotokea ilikuwa ni sababu iliyo tofauti, lakini si katika zile zilizotajwa. Hadhrat Sayyid Zainul Abidin Waliyullah Shah Sahib radhiallahu anhu katika maelezo ya hadithi ya Sahihi al-Bukhari kuhusiana na usemi huu wa Hadhrat Umar radhiallahu anhu, anasema kwamba siku moja nilikuwa ninakwenda na siku nyingine mwenzangu mwingine alikuwa akienda.
कि नमाज़ पढ़नी। फिर लिखते हैं कि उस्मान नबीना में रास्ते में नाना रहता था और बाज़ रवायत में आता है कि उन्होंने घर में नमाज़ पढ़ने की इजाज़त मांगी तो आपने उन्हें इजाज़त दी, मगर बाजमात नमाज़ पढ़ने की फिर फरमाया कि बाजमात नमाज़ पढ़ोगे?
Anaandika, kama mtu yeyote hatapata fursa ya kujifunza ilmu, basi yeye anaweza kubadilishana zamu na mtu mwingine kama Hadhrat Umar radhiallahu anhu alivyoweka zamu pamoja na Hadhrat Itban bin Malik Ansari radhiallahu anhu.
फिर आप लिखते हैं कि अगर नमाज़ फरीज़ा ना पढ़ी जा सकती थी तो आप Usman को मौलवी समझकर घर में तन्हा नमाज़ पढ़ने की इजाज़त देते।
Kutokana na jambo hili, shauku ya maswahaba radhiallahu anhum inajulikana kwamba walikuwa wanaacha kazi zao na kusafiri maili nyingi kwa ajili ya shughuli hii ya kujifunza ilmu.
इस बात को हमेशा याद रखना चाहिए कि यहाँ भी अगर फासले ज़्यादा हैं, सवारी नहीं है, वक्त नहीं होता, तो जिस तरह कि बहुत कह चुका हूँ, अहमदियों को भी चाहिए कि घरों में नमाज सेंटर बनाएं और हमसाये इकट्ठे होकर
Sahihi al-Bukhari, Kitabu al-Ilm, babu tanawab fil ilmi, hadithi namba 89. Lakini Allama Aini anaandika katika maelezo ya Bukhari ya kitabu chake cha Umdatul Qari kwamba inasemekana kuwa jirani yake Hadhrat Umar alikuwa Itban bin Malik radhiallahu anhu,
सबको नमाज बाज़ के बारे में बताऊंगा, पढ़ा जाएगा अभी।
lakini ukweli ni huu ya kwamba huyu jirani wa Hadhrat Umar radhiallahu anhu alikuwa ni Aus bin Khawali.
इनमें से मुकर्रम गुलाम मुस्तफ़ा Awan साहब 16 मार्च 75 साल की उम्र में वफ़ात हुई।
Hii iko katika Umdatul Qari jalada la 20 ukurasa wa 256.
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला के फ़ज़ल से पैदाइशी थे।
Kwa neno zima, ile habari aliyoieleza Hadhrat Umar radhiallahu anhu katika masimulizi haya ndio habari hasa yenye kuelezwa.
इनके ख़ानदान में अहमदियत आपके दादा साहब के ज़रिए से आई। मरहूम पंज वक्ता नमाज़ों के पाबंद, होशियार,
Katika simulizi moja imeelezwa kwamba Hadhrat Itban bin Malik alipopata upofu alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ruhusa ya kutokuja kusali sala ya jamaa.
सादा तबीयत के मालिक थे, नवाज थे, गरीब परवर थे, सिला रहमी करने वाले थे, दीन को मुकदम रखने वाले नेक इंसान थे।
Alisema, mimi siwezi kuja msikitini kusali, naomba ruhusa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, unasikia sauti ya adhana?
निज़ाम जमात और खिलाफत से गहरा ताल्लुक़ था।
Hadhrat Itban radhiallahu anhu akajibu ndio.
बाद में सिलसिले में ये सऊदी अरब में भी रहे।
Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kumpa ruhusa.
तो इस अरसे के दौरान
Hii ni hadithi mashuhuri, mara nyingi mno inatolewa, lakini ina maelezo yake.
उनको 9 मरतबा की
Inajulikana kutokana na riwaya ya kitabu cha Sahihi al-Bukhari kwamba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimruhusu kusali nyumbani kwake.
बेशुमार खाना काबा और मस्जिद नबवी में तामीराती काम करने की भी तौफ़ीक़ मिली।
Kwanza alimkataza, alafu baadaye akamruhusu.
हज़रत मूसी थे
Kwa hiyo katika Bukhari imesimuliwa kuwa Hadhrat Itban bin Malik alikuwa imam akiongoza sala watu wake, naye alikuwa kipofu, na ya kwamba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kiza na mafuriko, mvua ni nyingi, kuna wakati mwingine kuna kuwa na giza nene, ardhi ni ya bonde na kuna kuwa na maji yanayotiririka.
और तबीयत ख़राब हो गई तो इनको ये थी कि मैंने हिस्सा ज़्यादा था, अल्लाह ताला ने सेहत दी, फौरी तौर पर कुछ अपनी जायदाद बेच कर अपना हिस्सा जायदाद अदा किया। उस ख़ानदान में इनकी अहलिया के अलावा बेटा है Germany में है,
Mimi ni kipofu, kwa hiyo uje uongoze sala nyumbani kwangu, na hapo utakaposalia nitafanya mahala pangu pa kusali pa kudumu.
Javed Mubarrak अहलिया हैं और Shakeel अहमद साहब Russia हैं और
Siku moja akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ni vigumu kwangu mimi kuja hapa, wewe njoo nyumbani kwangu, mimi nimeandaa sehemu usali pale.
तौफ़ीक़। मरहूमा की बेटियाँ जो इन मुबल्लिगीन से भी आई हुई हैं
Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda nyumbani kwake na kumuuliza, unapenda sehemu gani nisali?
बैरून
Naye akaonyesha sehemu moja ya nyumba pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali.
मुल्क होने की वजह से
Haya yamo katika Tabaqatul Kubra jalada la 3 ukurasa wa 415.
वफ़ात के वक्त वहाँ जा नहीं सकी, सारी सदमा उनको परदेश में बर्दाश्त करना पड़ा। अल्लाह ताला
Basi kama alitoa ruhusa ya kusali nyumbani katika hali maalum, jambo hili pia linathibitika katika riwaya nyingine kwamba kule pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasalisha sala ya jamaa baada ya kuwakusanya watu.
दूसरा जनाजा है Amtul हई साहिबा
Kwa sababu ya hali mbaya ya hewa na vizuizi mbalimbali vya njiani, watu hawakuweza kufika msikitini.
साहब काशा 15 मार्च को वफ़ात हुई।
Hakuna tatizo lolote kama alitoa ruhusa baadaye, ni kwa sababu sala ilikuwa isaliwe kwa jamaa katika sehemu fulani nyumbani kwake.
इनका ताल्लुक़ Kadian के नवाई गाँव Bagwal से था।
Kwa maana hiyo, akifafanua jambo hili Sayyid Waliyullah Shah Sahib katika maelezo yake ya mlango wa kitabu al-Adhan wa kitabu cha Sahihi al-Bukhari, Ar-Rukhsa fil Matr
2 साल की थी कि आपके वालिद का इंतकाल हुआ। Tahir Mohammad की मरहुमा की पैदाइश Ahmadi थी। इनके ख़ानदान में अहमदियत 1903 में आई थी और क़याम पाकिस्तान के बाद फिर अपने ख़ानदान के साथ हिजरत करके Jaranwala आकर रिहाइश इख्तियार की।
wal Illa, katika mlango wa Ar-Rukhsa fil Matr wal Illa an yusalli fi rahlihi, yaani kwa sababu ya mvua na sababu zingine ziwazo, ruhusa ya kusali kila mmoja nyumbani kwake inatolewa.
फिर वहाँ से
Anaandika kwamba Imam Bukhari anatuambia hali ile ya shida ambamo inatakiwa kuruhusiwa mtu kusali sala peke yake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumruhusu kusali nyumbani kwake peke yake.
उन्होंने रबवा हिजरत की, बच्चों की तालीम वगैरह के लिए के लिए, और आखिर वहाँ से Rabwah में क़याम किया। दूसरिया थी और अल्लाह ताला ने इनके नवाजा,
Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazingatia unafuu katika utekelezaji wa sheria mbalimbali kadri inavyowezekana.
वफ़ात पा गई।
Ndivyo ilivyokuwa akifanya, ya kwamba popote palipokuwa panahitajika unafuu na urahisi, basi pale ruhusa itolewe.
औलाद का सिलसिला शुरू किया फिर औलाद दर औलाद ये सिलसिला जारी है।
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumruhusu kusali peke yake.
इनके बड़े बेटे राना फ़ारूक अहमद साहब
Aliruhusiwa pale tu ambapo atasali kwa jamaa.
में मुरब्बी सिलसिला हैं। छोटे हाफिज़ महमूद अहमद ताहिर जामिया Ahmadiyya Punjab में बतौर ला रहे हैं।
Kisha anaandika kuwa Hadhrat Itban alikuwa kipofu. Njiani alikuwa anapita mifereji, na katika riwaya nyingine inaelezwa kuwa huyu Hadhrat Itban aliomba ruhusa ya kusali sala nyumbani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumruhusu isipokuwa kwa njia ya jamaa.
वालदैन जामिया पाकिस्तान नहीं जा सके। इसी तरह एक पोता मुरब्बी सिलसिला है, एक सिलसिला गाना में है, एक पोता हाफ़िज़ कुरान है और बहुत सारे पोतों
Akasema kwamba kama utasali kwa jamaa utaruhusiwa.
की हैं।
Kisha anaendelea kuandika, kama sala ya faradhi iliwezekana kusaliwa na mtu peke yake, basi lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam angempa Hadhrat Itban ruhusa ya kusali peke yake nyumbani kwa sababu ya ulemavu wake.
उनके बेटे हाफिज़ मोहम्मद हमारे वालदैन तरजीह देते रहे। निज़ाम जमात नमाज बनाने के लिए हर
Basi ni muhimu kukumbuka jambo hili kwamba daima
Ahmadiyyat का शौक़ भी था।
kama kuna masafa marefu, hakuna usafiri, hakuna muda wa kutosha, kama nilivyokwisha sema hapo kabla, mara nyingi Waahmadia pia wanatakiwa kutengeneza sehemu katika maeneo yao ya kusalia sala, na majirani wakusanyike na wasali sala za jamaa.
वालदा की तरफ से आप उनके तमाम भाई और बहनें गैर साथ तबलीग किया करते। तबलीग के नतीजे में भाई
Allah atujalie sote uwezo wa kutekeleza amri hizi.
तौफीक मिली,
Sasa nitazungumzia baadhi ya watu waliofariki ambao sala yao ya jeneza itasalishwa leo.
उनकी औलाद भी
Miongoni mwao ni Bwana Ghulam Mustafa Awan kutoka Rabwa.
में जमाती 53 और 76 के हालात सख्त जमात
Alifariki tarehe 16 Machi akiwa na umri wa miaka 78.
आप मेरे घर आएँ, मेरे घर में मैंने एक जगह बनाई है, वहाँ नमाज़ पढ़ लें।
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa fadhili za Allah alikuwa Muahmadia wa kuzaliwa.
इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ लाए।
Katika familia yao jamaati iliingia kupitia babu yake Bwana Diwan Baksh.
बेशक तुम पसंद करते हो कि मैं नमाज़ पढ़ूँ। उन्होंने घर में एक तरफ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जगह नमाज़ पढ़ी।
Marehemu alikuwa na kawaida ya kusali sala tano kwa kudumu. Alikuwa anasali tahajjud pia. Alikuwa mcha Mungu, mwenye huruma, mwema kwa watu wote, mwenye tabia njema, mchangamfu, mwenye tabia ya kawaida asiyependa majivuno.
बस अगर ख़ास हालात में हमने नमाज की इजाज़त दी तो आपने बाकायदा शामिल होता है कि आप नमाज पढ़ने बताया करते थे लोगों को,
Alipenda sana kuomba dua. Ni mkarimu, mwenye kusaidia wanyonge, mwenye kujali udugu, mwenye kutanguliza dini mbele ya dunia.
जब मामूली सख्ती की वजह से, रास्ते की
Ni mtu mkweli.
रोक की वजह से लोग जा नहीं सकते थे,
Alikuwa na uhusiano mkubwa na nidhamu ya jamaat na ukhalifa.
तो उधर भेजनी अगर इजाज़त दी भी थी बाद में, इसलिए कि वहाँ बाजमात नमाज हो उनके घर के एक हिस्से में।
Aliishi Saudi Arabia kwa ajili ya kazi fulani. Akapata fursa ya kuhiji mara 9 akiwa huko na kufanya umra mara kadhaa.
इस बात की वजाहत करते हुए
Naye pia alipata nafasi ya kufanya kazi za ujenzi wa msikiti wa Kaaba.
सैयद Waliullah शाह साहब सही बुखारी की किताबुल कुरान
Ni msikiti mtakatifu wa mtume na msikiti mtakatifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
और बाब
Naye alipata nafasi ya kufanya kazi ya ujenzi katika msikiti wa Kaaba na msikiti mtakatifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Madina.
यानी बारिश या किसी और सबब से अपने अपने मकान पर नमाज पढ़ने की इजाज़त। शरह में तहरीर फरमाते हैं कि इमाम मौसूफ़ यानी इमाम Bukhari माज़ूरी के वो हालात पेश कर रहे हैं जिनमें बाजमात नमाज पढ़ने से इस्तिस्ना किया जाना चाहिए।
Kwa fadhili za Allah alikuwa amefanya wasia. Na siku moja ghafla, pindi afya yake ilipozidi kuwa mbaya, fikra yake ya kwanza ilikuwa ni hii ya kwamba mimi ninatakiwa kutoa mchango wangu wa wasia wa hisa jaidadi, yani mchango wa wasia unaotolewa katika mali zisizohamishika.
मगर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें भी घर में तन्हा पढ़ने की इजाज़त नहीं, ये नहीं दिया घर में अकेले पढ़ लिया करो।
Kwa hiyo Allah akamjalia afya, ndipo alipouza mali zake kadhaa na kutoa mchango huo.
कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अहकाम के नफाज में सहूलत मद्देनज़र ये होता था, जहाँ आसानी पैदा हो सकती थी इनके मामले में, वहाँ आसानी पैदा की।
Katika warithi wake pamoja na mkewe kuna mtoto wake mmoja wa kiume aitwaye Ahmad Murtadha ambaye anaishi Ujerumani na mabinti wanne.
आपने उनको अलहदा पढ़ने की इजाज़त दी भी तो इस सूरत में कि बाजमात तो लिखते हैं कि इतबान नाबीना थे, रास्ते में नाला बहता था।
Miongoni mwa wakwe zake waume wa mabinti zake wawili, Muhammad Javed ni mbashiri wa jamaat ya Zambia na Jamil Ahmad Sahib Tabasam ni mbashiri wa jamaati ya Urusi.
बाज़ रवायतों में आता है कि उन्होंने घर में नमाज़ पढ़ने की इजाज़त मांगी तो आपने उन्हें इजाज़त दी अगर बाजमात नमाज़ पढ़ना फरमाया बाजमात नमाज़ पढ़ोगे तो इजाज़त।
Wote wawili wanafanya kazi kule kama watu waliojitolea katika njia ya Allah. Mabinti wa marehemu walioolewa na wabashiri hawa ambao wanaishi na waume zao, nao walijitolea katika dini,
लिखते हैं कि अगर नमाज़ फरीदा तन्हा पढ़ी जा सकती थी तो आप हज़रत इतबान को माज़ूर समझते हुए घर में तन्हा नमाज़ पढ़ने की ज़रूर इजाज़त देते।
na kwa sababu hiyo hawakuweza kwenda kule Pakistan wakati baba yao alipofariki.
बस इस बात को हमेशा याद रखना चाहिए कि यहाँ भी अगर फासले ज़्यादा हैं, सवारी नहीं है,
Kwa uchungu huu imelazimika waupate wakiwa nje ya nchi. Allah awajalie nguvu ya kuvumilia taabu hizi na anyanyue daraja za marehemu.
मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ, अहमदियों को भी चाहिए कि
Jeneza nyingine ya Bi Amatul Hayy, mke wa Bwana Muhammad Nawaz Sahib wa mji wa Kathar,
बनाएँ और हमसाए बाजमात नमाज़ पढ़ा। अल्लाह ताला सबको इन अहकामात पर अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।
ambaye alifariki tarehe 15 Machi.
बाज़
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Huyu alitokea kijiji cha Bagol jirani na mji wa Kadian.
के बारे में बताऊंगा जिनके जनाज़ा पर पढ़ा जाएगा।
Alipokuwa na umri wa miaka 2 baba yake alifariki, na baba yake mkubwa Bwana Muhammad Ibrahim ndiye aliyemlea.
उनसे Ghulam Mustafa रबा के 16
Marehemu alikuwa Muhammadia wa kuzaliwa.
78 साल की उम्र
Jamaat iliingia katika familia yake mnamo mwaka 1903. Baada ya kupatikana kwa nchi ya Pakistan, yeye pamoja na familia ya baba yake mkubwa walihamia Pakistan kutoka India na wakakaa katika mji wa Jaranwala, na kutoka kule mwaka 1981 wakahamia Rabwa kwa ajili ya kupata ilmu ya watoto, na mpaka mwisho wa uhai wake alibaki Rabwa.
अल्लाह ताला ने उसे पैदाइशी उनके ख़ानदान में दीवान बख्श के ज़रिए से नमाज सादा तबीयत के मालिक थे, मेहमान नवाज़ थे,
Kwa fadhili za Allah alikuwa amefanya wasia.
थे,
Allah alimjalia watoto 6 wa kiume na 5 wa kike.
दुनिया को मुकदम रखने वाले नेक इंसान थे।
Binti yake mmoja alifariki katika umri mdogo.
निज़ाम जमात और खिलाफत गहरा अकीदत का ताल्लुक़ था।
Alianza utaratibu wa kuwatoa wakfu watoto wake, na utaratibu huu unaendelea hadi sasa, kizazi hadi kizazi.
में ये में भी रहे और Saudi अरब में रहने के दौरान को 9 माह का
Mtoto wake mkubwa anaitwa Bwana Rana Faruk Ahmad Sahib, ambaye ni mbashiri katika kitengo cha Dawat ila Allah.
तौफ़ीक़।
Mtoto wake mdogo anaitwa Hafidh Mahmud Ahmad Tahir, anayefanya kazi kama mwalimu katika Jamii ya Ahmadiyya Tanzania.
आप खानकाह और मस्जिद में भी तामीराती काम करने अल्लाह के से मूसी थे
Yeye hakuwahi kwenda Pakistan wakati wa mazishi ya mama yake.
और एक दिन अचानक जब आपकी तबीयत ख़राब हो गई, पहली फ़िक्र यही थी कि मैंने अदा करना है।
Vile vile mjukuu
चुनांचे अल्लाह ताला ने सेहत दी तो फौरी तौर पर
wake mmoja ni mbashiri katika jamaati, na mjukuu wake mwingine wa mtoto wake wa kike ni mubashiri katika nchi ya Ghana.
बात भेज कर अपना हिस्सा जायदाद अदा किया। उस्मान में इनकी अहलिया के अलावा बेटा है अहमद मुर्तज़ा में है,
Mjukuu mwingine wa kiume na mmoja wa kike, wengine wamehifadhi Qur'ani,
दो दामाद जावेद
na wajukuu wao wengi wa kike wameozeshwa kwa wabashiri wa jamaati na wale wanaojitolea katika dini.
साहब अलग सिलसिला Zambia हैं, साहब Russia हैं और बतौर वक्फ़ ज़िंदगी वहाँ खिदमत की तौफ़ीक़ पा रहे हैं।
Mtoto wao Bwana Hafidh Mahmud anaeleza kuwa wazazi wangu waliipa kipaumbele kazi ya kuhudumia dini katika maisha yao yote.
उनकी बेटियाँ मुबल्लिगीन से ब्याही हुई हैं और अपने वक्फ़ ज़िंदगी ख़ानदान के साथ बैरून मुल्क और बैरून होने की वजह से वालिद की वफ़ात वहाँ जा नहीं सकी
Walikuwa wako tayari muda wowote kufanya kazi kwa gharama yoyote ili sisi walikuwa tayari muda wowote kufanya gharama yoyote ili sisi tuweze kuwa na mahusiano ya karibu na nidhamu ya jamaati na ukhalifa wa Kiahmadia na kudumu katika kusali sala za jamaa.
और इस दुनिया की अल्लाह ताला उनको सब्र और हौसला मरहूम के।
Vile vile walikuwa na shauku kubwa ya kufanya mahubiri. Upande wa mama, ndugu zake wote walikuwa si Ahmadia.
दूसरा जनाजा है
Yeye alikuwa kila mara anawahubiri sawa na wasaa aliyoupata.
Abdul साहब अहलिया मोहम्मद नवाज साहब
Na kutokana na juhudi zake hizi za mahubiri, kaka yake mkubwa Bwana Abdul Hamid alikubali kuingia katika jamaati Ahmadia, na wazao wake ni wahudumu katika jamaati.
की 15 मार्च
Alipokuwa katika mji wa Shorkot, hali ya jamaati katika mwaka 1953 na 1974 ilikuwa ni ngumu sana.
Bagol से था। अभी 2 साल की थी कि आपके वालिद का इंतकाल हो गया और आपके ताया मोहम्मद इब्राहिम मरहुमा की पैदाइश, मरहुमा पैदाइशी अहमदी थी।
Aliishi katika muda huu kwa ujasiri mkubwa na wala hakuruhusu kupata aina yoyote ya hofu.
इनके ख़ानदान में अहमदियत नहीं आई थी और क़याम Pakistan के बाद ताया
Anaandika Bwana Hafidh Mahmud, wakati wa vurugu za mwaka 1974, siku moja mke wa kiongozi wa eneo hilo wa eneo letu,
करके जड़ांवाला रिहाइश और फिर
anaandika Bwana Hafidh Mahmud, wakati wa vurugu za mwaka 1974, siku moja mke wa kiongozi wa eneo letu alifika nyumbani na kutoa maagizo kwamba kuna maandamano yanayokuja kushambulia nyumba za Waahmadia.
से 1981 में हिजरत की, बच्चों की तालीम के लिए और आपने रबत में क़याम किया थी और अल्लाह 6 बेटे 5 बेटियों से नवाजा।
Kwa hiyo wanaume wajifiche mashambani na wanawake waje kwetu.
एक बेटी इनकी छोटी
Lakini mama yetu akamjibu kuwa sisi tutakaa nyumbani tu, hata kama tuuawe au tubaki hai.
बच्चों औलाद में से बच्चों को करने का सिलसिला शुरू किया और फिर औलाद दर औलाद भी सिलसिला जारी है।
Kwa hiyo katika siku ile maandamano yalifika nyumbani kwao na hakukuwepo na wanaume nyumbani.
बड़े बेटे राना फ़ारूक Ahmad साहब अल्लाह में मुरब्बी हैं।
Kulikuwa na mabinti pekee na mama yao.
छोटे
Anasema kuwa maandamano yalifika nje, mama yake akiwa na shoka mkononi akawa anazunguka barazani na akatoka nje.
Jamia Ahmadiyya Tanzania में ला रहे हैं। Pakistan नहीं जा सके थे। इसी तरह एक पोता
Mtu mmoja akatoa sauti kusema, shambulieni nyumba ya hii.
ऐसा मुरब्बी सिलसिला गाना में है।
Yule mama akajibu kutoka ndani kwamba ikiwa mtu yeyote ataruka ukuta na kuingia ndani, mimi nitatenganisha kichwa chake na mwili wake.
एक पोता और एक पोती सबसे जवान है और नवासियों
Mimi nitafanya vile vile kama alivyofanya Hadhrat Bi Safia radhiallahu anhu kwa kutupa kichwa nje.
ये हमारे वालिदैन सारी ज़िंदगी खिदमत
Kwa neno zima, baada ya wapinzani kuona ujasiri huu, wakakimbia na kuondoka.
और हमें निज़ाम जमात और खिलाफत अहमदिया से वाबस्ता रखने और नमाज बाजमात को पाबंद बनाने के लिए कुर्बानी
Katika mwaka 1971 mtoto wake mmoja wa kiume aliyekuwa mwanajeshi alikamatwa mateka.
तबलीग़ अहमदियत का शौक़ भी था।
Ima alikuwa jeshini au alikuwa ni mfanyakazi wa serikali.
वालिदा की
Kwa ufupi, amekamatwa kama mateka wa vita.
तरफ से आप इनके तमाम भाई और बहनें गैर
Akabaki katika hali hiyo kwa miaka 3.
उनको अतल वसात
Wakati ule mama yule aliishi kwa kuonyesha subira kubwa mno, na aliporudi mtoto wake akampeleka kuonana na Khalifa watatu radhiallahu anhu.
इसी तबलीग के नतीजे में उनके एक भाई Abdul हमीद तौफीक
Anaeleza kuwa mama yetu alikuwa na mapenzi makubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muda wote kulipokuwa na mazungumzo nyumbani alikuwa anasema hivi kwamba niambieni juu ya habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
औलाद भी 74 के हालात जमात पर बड़ी ज़रूरत और दलेरी से वक्त गुजारा और किसी किस्म का खौफ सामने नहीं आने दिया।
Katika mwisho wa uhai wake alikuwa anasema, angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam na Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasallam wanakuja. Allah ajalie daraja zao kuwa za juu na asamehe makosa yao na akijalie kizazi chake kuendeleza mema yake daima.
74 के शोर के दौरान लिखते हैं कि एक दिन गाँव के नंबरदार की बीवी हमारे घर में आई और नंबरदार का पैगाम दिया कि जुलूस आ रहा है।
Amin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.